Kitu. Ahlan wa sahlan, marhaba mpenzi mtazamaji, assalamu alaikum popote pale ulipo. Ni matumaini yetu kwamba umeshinda vyema. Hujambo na karibu kwenye taarifa hizi za Darubini ya Channel 1.
Bila shaka leo siku muhimu zaidi, tukiwa tunasema kwamba World Cup iko KBC, siku tatu ambazo zimesalia kivumbi kutifuliwa katika taifa la Qatar, na tayari naona mwenzangu Bhalo tayari ameshawasili Qatar akishabikia timu yake ya Uholanzi.
Na bila shaka mtazamaji, mimi nashabikia Uholanzi kule Qatar kwenye World Cup 2022. Sijui wewe unashabikia timu gani? Na wewe Kipnusu mwenzangu, sijui unashabikia timu gani?
Bila shaka leo nitakuwa naweka swali kwa watazamaji ili waweze kunipatia jibu, na nitamzawadi ambaye atapata mchezaji ambaye atakuwa anamchezea timu moja ambayo itashiriki katika kombe la dunia. Bryan Mbeumo ni wa timu gani?
Aya, Bryan Mbeumo ni wa timu gani, wa nchi gani, na vile vile ni wa klabu gani? Mimi namfahamu.
Naam.
Je, nikijibu nitapata zawadi?
Zawadi lazima iende kwa mtazamaji.
Na mtazamaji, je, unamfahamu Bryan Mbeumo? Huyo ni mchezaji wa taifa gani na vile vile anachezea klabu gani iliyoko nchi gani? Alafu atakayepata bila shaka Kipnusu leo yeye ndo amejitolea, atakuzawadi jazi ya timu unayosapoti. Kwa hivi sasa tuanze kwa vidokezo.
Wabunge wawachagua wawakilishi wa Kenya kwenye bunge la Afrika Mashariki.
I'm saying to our people, you may have to incur a lot of losses when we bring down your buildings if you continue the way you're continuing. I'm sounding a serious warning to everybody who is doing construction in the county of Kiambu. Be compliant.
Siku moja tu baada ya watu watatu kufariki kwenye mkasa wa jengo lililoporomoka Kasarani jijini Nairobi, jumba jingine la poromoka katika eneo la Ruaka na kuwaua watu wawili.
We have been able to send out the papers to the 493 distribution and storage centers in each and every part of the country.
Maandalizi ya mitihani ya kitaifa yakamilika huku karatasi zikipelekwa katika vituo vya usambazaji kote nchini. Na je, ni nani alidiriki kuingia kwenye kituo cha polisi cha Homa Bay na kuiba silaha?
Mtazamaji karibu, mimi naitwa Ahmed Juma Bhalo, ukipenda niite AJB. Wengine wanasema kwa kuwa unashabikia timu ya Uholanzi hivi sasa tukuite Ahmed Van der Balo. Karibu na mwenzangu wa lugha ishara ni Lucy Mwaura. Watu wawili wamefariki na mmoja kujeruhiwa baada ya jengo la orofa 6 kuporomoka Ruaka, kaunti ya Kiambu. Jengo hilo lililokuwa linajengwa limeporomoka na kuangukia nyumba nyingine na kupelekea vifo vya mzee wa umri wa miaka 73 na mkewe wa umri wa miaka 52. Gavana wa Kiambu Kimani Wamatangi ametoa onyo kali kwa wanakandarasi wasiozingatia taratibu za ujenzi, akisema ujenzi wa jengo hilo uliendelezwa kinyume cha sheria.
Sehemu ya Ruaka, eneo bunge la Kiambaa, kaunti ya Kiambu. Mkasa uliotokea leo alfajiri mwendo wa saa 9:30 baada ya jengo la orofa 6 lililokuwa likijengwa kuporomoka na kuangukia nyumba iliyojengwa kwa mabati iliyokuwa karibu.
Jana nikitoka Kikuyu nilipita hapa na nikaona hii nyumba nikiwa kwa matatu, na nilikuwa hata karibu nishuke matatu nipige hii picha, niipige picha. So after kuiona nikaandika message kwa group yetu na governor, nikaelezea mambo ya vile nimeona hii nyumba vile iko, na nikapost tena kwa group ya Uteti wa Kiambu.
Mi naishi tu hapa karibu, so nilisikia tu mlio, so mi I thought labda kuna trailer imeanguka ama kitu kaa hiyo, kulingana na ile mlio ilikuwa hapo. So nikakuwa curious, nikatoka kustukia mi nimeona nyumba ndio imeanguka na imeangukia of course nyumba ya madhe.
Baada ya shughuli ya uokoaji iliyotekelezwa na mashirika tofauti, Mwili wa Peter Karomo wa umri wa miaka 73 ambaye ni mwenyekiti wa utamaduni katika kaunti hiyo uliondolewa kwenye vifusi hivyo. Baadaye mwili wa mkewe mwenye umri wa miaka 52 pia ulitolewa.
Nimefeel so hopeless kwa wazazi wangu venye wamenilea, wametulea, wametuonyesha mambo mazuri. So imekuwa feeling mbaya, yani singeweza kufanya anything. Niko sure kwa hapo, siwezi ni feeling nyingine sijui kama nitaisahau.
Dadake marehemu Peter ambaye nyumba yake pia iliathirika alipata majeraha madogo wakati wa tukio hilo. Gavana wa kaunti ya Kiambu Kimani Wamatangi ambaye alizuru eneo la tukio hilo alisikitishwa na ongezeko la visa hivyo katika kaunti hiyo na kuwatahadharisha wajenzi ambao wanakiuka kanuni za ujenzi.
But somebody who thinks that they have a unique right to be disobedient, to enrich themselves unfairly, and to fail to obey the law, think that then that life is unimportant as long as they meet their ends. And that's why we are saying as county government that we are putting an absolute stop to this. And I'm
Hii nyumba ilikuwa imetangazwa kitambo ya kwamba inajengwa na substandard material, na governor pia amesikia hiyo ripoti, lakini it's unfortunate kwamba nyumba imeanguka before they could take any action.
Wamatangi alisema kuwa msako mkali utafanywa katika kaunti hiyo ili kukabiliana na visa hivyo ambavyo vimesababisha watu kupoteza maisha.
Want also to implore and ask the judiciary, when people run to court to seek for anticipatory bail because they think that they are going to be arrested after we have given them notices, please don't give that kind of bail or bond to somebody who has endangered the lives of other people.
Mnamo mwezi wa Septemba mwaka huu, watu watano walifariki katika sehemu ya Kirigiti, kaunti ya Kiambu, baada ya jengo lililokuwa likijengwa kuporomoka. Wengine wawili walifariki mwezi Mei baada ya jengo lingine kuporomoka huko Ruiru.
The one at Kirigiti, the investigations are complete. Actually, the file is lying with the DPP. We hope that any time soon that will be given the permission to prosecute.
Tukio hili limetokea chini ya saa 48 baada ya jengo kuporomoka mtaa wa Kasarani katika kaunti ya Nairobi siku ya Jumanne na kusababisha vifo vya watu watatu. Huku wakazi katika eneo hili wakizidi kutafakari yaliyojiri hapa, gavana wa kaunti ya Kiambu Kimani Wamatangi amesema ya kwamba serikali yake haitalegeza kamba hadi pale maafisa wote wanaokiuka kanuni za ujenzi watakapochukuliwa hatua za kisheria. Nancy Okware nikiripotia Darubini kutoka katika eneo la Ruaka, kaunti ya Kiambu.
Naam, shukran Nancy. Na kwingineko, mwanafunzi mmoja wa darasa la sita kaunti ya Kakamega anauguza majeraha mabaya baada ya kupigwa na babake mzazi. Inasemekana mvulana huyo wa miaka 14, mwanafunzi katika shule ya msingi ya Burendwa, alipigwa na babake baada ya kuuza sambusa kwa deni.
Alikuwa na slash kwa mkono, vile niliingia tu hivi kaanza kunichapa. Alinichapa, akachukua slash vile alikuwa ananichapa nayo kwa mgongo, karuki kanikata na hapo kwa mguu. Tena akaendelea kunichapa, akaweka slash chini, akichukua kiboko ikavunjika. Ndio alichukua tena slash akanichapa nayo kwa mkono.
Vile nilikuwa na hiyo slasher nikamslap nayo, nikafikiria nikawaita tu nimemslap, kumbe nimemkata mguu, lakini haikukata mahali pakubwa.
Kwanza alikatwa na panga hiyo vidole. Safari ya kwanza alikata mtoto wadogo kabisa mwenye mama wao ako huko. Tena kufukuzwa hapa wakaenda huko.
Na wanasema majuto ni mjukuu nayo huja baadaye. Unamwona mzazi mwenyewe ndiye huyo akikiri kwamba ilikuwa ni hasira kamchapa mwanawe. Na mtazamaji, hivi leo kwenye sehemu yetu ya swali kuhusiana na World Cup tunakuuliza iwapo unamfahamu mchezaji Bryan Mbeumo, utuambie anachezea klabu gani na anachezea taifa gani kule kwenye World Cup 2022. Alafu atakayebahatika kuwa mshindi mwenzangu Kipnusu atamzawadi jazi ya timu anayoshabikia. Hivi sasa tupate pumziko fupi, tarejea na taarifa zaidi.
Maisha ni mafupi, hivyo si vyema kumaliza muda mwingi katika malumbano. Hesabu baraka zako, wathamini rafiki zako na tabasamu ili udumishe amani.
Kupata maisha, bonyeza *811*816#, *811*816#.
Naam, karibu kwa sehemu ya pili ya taarifa hizi za Darubini. Na baadhi ya viongozi wa kidini wamewataka wabunge kusitisha vitisho vya kuvunjilia mbali tume ya mishahara na marupurupu kutokana na mzozo kuhusu mishahara yao. Wakizungumza wakati wa mkutano wa pamoja na viongozi wa madhehebu mbalimbali jijini Nairobi, viongozi hao waliwasuta wabunge kwa kutaka kurejeshwa kwa marupurupu yaliyositishwa na tume hiyo.
Viongozi wa madhehebu mbalimbali wameitetea tume ya mishahara na marupurupu dhidi ya vitisho kutoka kwa wabunge wakisema havifai.
Stop threatening SRC with disbandment and removal of the chairperson.
Hakuna mtu wala wanasiasa wasitishe watu, hawawezi kuondosha SRC katika katiba yetu ya Kenya, kwa sababu ni sisi wa Kenya ndio tuna jukumu na nguvu za kufanya jambo kama hilo.
Wabunge wameonekana kutoridhishwa na msimamo wa tume hiyo kuhusiana na marupurupu yao, ruzuku ya magari na mishahara.
Tunaona kwa kuwa SRC iliweza kufutilia mbali marupurupu ya kukaa ama sitting allowances ya wanasiasa, hasa tukizungumzia wabunge, maseneta, wabunge wa bunge kuu la kitaifa na vile vile wabunge wa kaunti, na walisema kwa kuwa walizingazia mambo kadhaa.
And we are urging all Kenyans of goodwill, including the press, to protest very strongly against this move by our political leaders.
Viongozi wa kidini wamehimiza tume hiyo kusimama kidete na kulinda maslahi ya Wakenya.
Joint Forum for Religious Organization urges SRC to remain firm and steady in carrying out its mandates as required by the Constitution.
We therefore implore SRC to jealously guard against any attempt by legislators to award themselves financial gain.
Wabunge wametishia kumbandua mwenyekiti wa tume ya mishahara na marupurupu na kuchukua hatua za kuvunja tume hiyo kutokana na mzozo huo.
Na waziri wa elimu Ezekiel Machogu amesema maandalizi yote ya mitihani mitatu ya kitaifa itakayong'oa nanga tarehe 28 mwezi huu yamekamilika. Machogu amesema karatasi za mitihani hiyo zimesambazwa katika vituo 493 vya kuhifadhi karatasi hizo kote nchini, huku usalama ukiimarishwa katika kila eneo.
Maeneo mawili ya ugatuzi.
Waziri wa Elimu Ezekiel Machogu ameahidi utaratibu wa kuaminika wa mtihani wa kitaifa wa mwaka 2022. Mtihani wa kwanza wa gredi ya 6 unatarajiwa kufanyika sambamba na mtihani wa kitaifa wa darasa la 8 KCPE sawia na mtihani wa kitaifa wa kidato cha 4 KCSE katika muda wa siku chache zijazo.
We are also sending the security personnel to man each and every center, and this time round we want to give that assurance to the Kenyans that the integrity process will not be compromised. Everything will be credible.
Machogu amesema maandalizi yote yamekamilika tayari kwa mitihani hiyo mitatu, huku karatasi na vifaa nyingine za mitihani hiyo zikiwa zimesambazwa katika vituo 493 vya kuhifadhi karatasi za mitihani kote nchini.
This is an assignment, an exercise that the entire government is involved. My colleagues in the cabinet, We've been following this, and we want to assure you that all is well.
Aidha, waziri huyo aligusia mdahalo kuhusu iwapo wanafunzi wa junior sekondari watajiunga na shule za upili au watasalia katika shule za misingi, akisema majadiliano yanaendelea kuhusu suala hilo na maamuzi yafaayo yatafanyika hivi karibuni.
And we assure you that each and every view, each and every information you give to that particular prudential working group is what will be taken into consideration.
Machogu alikuwa akizungumza alipokutana na wakurugenzi wa elimu Achola Simon, Darubini, kaunti Kisumu.
As the fourth estate you live, KICD team.
Na mtazamaji, hivi sasa tutakupeleka moja kwa moja hadi katika bunge la kitaifa. Kumbuka hapo jana Kenya Kwanza ilitangaza wawakilishi watakaowakilisha Kenya katika bunge la Afrika Mashariki ama EALA, na hii leo wabunge katika bunge la kitaifa walikuwa wakipiga kura kuhusiana na wale waliopendekezwa. Hebu tujue ni yapi yaliyojiri kama wale waliopendekezwa wameunga mkono kuwakilisha Kenya katika bunge hilo la Afrika Mashariki.
Vote. With respect to the Kenya Kwanza Coalition Cluster, Aden Abdikadir Omar, 65 votes. Busaidi Salim Mohammed, 16 votes. Charles Frederick Muteti, 150 votes. Hassan Hassan Omar, 207 votes. Iman Falhada Deko, 131 votes. Iringo Cyprian Kubai, 176 votes. Kering Zipporah Jesang Kurgat, 186 votes. Kuko Jonas Msito Vincent, 4 votes. Lowoya Rebecca, 17 votes. Mwangi Godfrey Maina, 184 votes. Nyambane Joel Okengo, 19 votes. Sankok David Ole, 188 votes. Sheikh Yasser Ali, 15 votes. Tommy Tom Lilian Jepto, 21 votes. To Ann Cherono, 16 votes. Madam Speaker, from the Azimio la Umoja One Kenya Coalition, the results of the vote are as follows. Ali Fatuma Gedi, 138 votes. Bosire Timothy Moseti E, 62 votes. Dirie Abdullahi Mohammed, 52 votes. Kalonzo Kennedy Musyoka, 217 votes. Kega James Mathenge Kanini, 168 votes. Kioni Jeremiah Ngayo, 19 votes. Mugali Justus Kizito, 80 votes. That's 80. Mutua Winfred Sionindi, 1 vote. Nakusa Beatrice Askul, 11 votes. Ndeti Helen Mweni, 2 votes. Odinga Imrad Winnie, 212 votes. Shabhal Suleiman Saidi, 143 votes. Madam Speaker, may I now request that you read to the assembled House the results of the vote with respect to the message that came from the Senate. Madam Speaker.
Honorable members, pursuant to the provisions of Standing Order 41-1, I wish to convey a message from the Senate regarding the results of the election of the members of the East African Legislative Assembly. Honorable members, the message conveys that on Thursday, 17th November 2022, the Senate conducted the elections of the members to the East African Legislative Assembly Pursuant to the provisions of Rule 19 of the East African Legislative Assembly Elections, Election of Members of the Assembly Rules of 2017, the results of the elections are as follows. Total ballots cast, 58. Spoilt ballots, 2. Valid ballots, 56. Further, the results of the vote for each of the candidates are as follows. Aden Abdikadir Omar, 13 votes. Busaidi Salim Mohammed, 0 votes. Charles Frederick Muteti, 39 votes. Hassan Hassan Omar, 46 votes. Imal Falhada Deko, 43 votes. Iringo Cyprian Kubai, 12 votes. Kering Zipporah Chesang Kurgat, 37 votes. Kuko Jonas Musito Vincent, 0 votes. Lowayo Rebecca, 3 votes. Mwangi Godfrey Maina, 29 votes. Nyambane Joel Okengo, 2 votes. Sankok David Ole Sankok, 35. Sheikh Yasa Ali, 2 votes. Tommy Tommy Lilian Chepto, 2 votes. To Ancherono, 1 vote. Ali Fatuma Gedi, 31 votes. Bosire Timothy Museti, 17 votes. Dirie Abdullahi Muhammad, 4 votes. Kalonzo Kennedy Musyoka, 45 votes. Kega James Mathenge Kanini, 29 votes. Kioni Jeremiah Ngayu, 1 vote. Mugali Justus Kizito, 9 votes. Mutua Winfred Sinyonindi, 0 votes. Nakusa Beatrice Asukul, 1 vote. Ndeti Helen Mweni, 0 votes. Odinga Ingad Winnie, 35 votes. And lastly, Shabal Suleiman Said, 38 votes. I now will ask the presiding officer, who's the clerk of the National Assembly, to consolidate these results with those of the National Assembly. Further, I order that the Chief Sergeant at Arms to deliver to the Senate the message containing the results of the elections of the National Assembly. Thank you, honorable members.
Madam Speaker, following your instruction and in keeping with the requirements of paragraph 19 of the East Africa
Na mtazamaji, hayo ni matokeo ya kura kuhusiana na wawakilishi wa Kenya katika bunge la Afrika Mashariki. Bila shaka taarifa hiyo tunaiandaa kwa kina na mwendo wa saa 3 tutakuletea mengi zaidi kwa undani zaidi. Na kwingineko ni kwamba serikali juma lijalo itazindua jopo litakalosimamia kusafishwa kwa mto Nairobi. Naibu Rais Rigathi Gachagua alisema serikali imejitolea kuhakikisha kuwa mto huo ni msafi na hautumiki kama jaa la taka. Akikutana na wawakilishi wa mashirika 25 ya Umoja wa Mataifa hapa Nairobi, Rigathi alisema jopo hilo litafanya kila juhudi kuhakikisha mto huo unasafishwa.
As environment, we are on the forefront to address the effects of climate change. The president has already launched a program to plant 5 billion trees in the next 5 years. And we need your support so that we can increase the forest coverage to protect the water catchment areas. We want your agencies to be involved in that Nairobi River Commission. But we'll be asking for the UN family to mobilize for us Funds, resources, and expertise to restore Nairobi River and create livelihood out of that river along the way.
The FIFA World Cup 2022 is finally here. KBC, in partnership with SportPesa, is inviting you for a free Soka Mtaani public viewing experience for the grand opening live match between Qatar and Ecuador. Together with your friends and family, join us at the Uchumi Hyper Parking Grounds along Ngong Road. This Sunday, 20th November from 4 p.m. Indeed, WorldCupIko KBC.
Bila shaka sasa ni habari za spoti. Karibu, mimi naitwa Timothy Kipnusu, lakini kama tuliodokeza hapo awali, swali ambalo tulikuwa tumekuuliza mchezaji ambaye anachezea timu nakupatia jibu. Bryan Mbeumo ni mchezaji wa timu gani na atakuwa anachezea klabu gani katika kombe la dunia, na vilevile yeye ni wa klabu gani? Naona jumbe ni kiasi cha haja, nitakuwa naangazia baadhi ya jumbe hizo, lakini hata hivyo tuangazie taarifa ambazo zimegonga vichwa habari kwenye habari za spoti. Timu ya Argentina ililaza timu ya Falme za Kiarabu mabao 5 mjini kwa nunge mjini Abu Dhabi kwenye mchuano wao wa mwisho wa kirafiki kabla ya kushiriki kwenye fainali za kombe la dunia. Kwingineko, beki wa klabu cha Chelsea Ziyech amejumuishwa kwenye kikosi cha timu ya Morocco miezi 2 baada ya kuwa nje ya timu ya taifa kwa muda wa miezi 15.
Ziyech ambaye ni mzaliwa wa Uholanzi na ambaye ameichezea timu ya taifa ya Uholanzi ya wachezaji wenye umri chini ya miaka 19 alikuwa amewachwa nje ya kikosi cha Morocco kitakachoshiriki katika fainali za kombe la dunia. Ziyech alitangaza kustaafu kwenye soka ya kimataifa mwezi Februari mwaka huu akiwa amecheza mechi 40 na kufunga mabao 17, lakini alirejea kwenye kikosi hicho na kucheza kwenye mechi za kirafiki za kimataifa mwezi Septemba. Kocha mkuu Walid Regragui alitangaza kikosi chake cha kombe la dunia tarehe 10 mwezi huu. Morocco itakuwa na kibarua kigumu kwenye awamu ya makundi ambapo itakutana na Croatia na Ubelgiji ambazo zilimaliza katika nafasi ya pili na tatu mtawalia kwenye fainali za kombe la dunia nchini Urusi mwaka 2018. Kwingineko, mshambulizi Lionel Messi na Angel Di Maria walifunga mabao na kuipa Argentina ushindi wa mabao 5-0 dhidi ya timu ya Falme za Kiarabu kwenye mechi ya kirafiki ya kujitayarisha kwa fainali za kombe la dunia mwaka huu. Timu hiyo inayofunzwa na Lionel Scaloni ilijipatia ushindi huo kwa urahisi na kuendeleza msururu wa kutoshindwa hadi mechi 36. Argentina itachuana na Saudi Arabia, Mexico na Poland kwenye kundi cha.
Entrada da área, deixou de lado.
Kwingineko, mashabiki wanne wa soka wamebahatika kujipatia safari iliyoipigiwa gharama zote kwenda Qatar kutazama fainali za kombe la dunia za mwaka huu baada ya kuibuka washindi katika shindano la Coca-Cola Under the Crown. Washindi hao pia watafurahia posho ya siku ya kila siku ya kukaa siku 4 nchini Qatar, ambapo watatazama mechi mbili za kombe la dunia. Maelfu ya mashabiki wa kandanda kote humo nchini Kenya pia watapata fursa ya kutazama kila mechi ya kombe la dunia katika maeneo maalum ya mashabiki na Coca-Cola katika maeneo ya Nairobi, Nyanza, Kati, Pwani na Bonde la Ufa. Runinga ya KBC Channel 1 na idhaa zote za redio za KBC pia zitatangaza mechi hizo mbashara kutoka Qatar kuanzia Jumapili hii saa 1 jioni.
This year, the original FIFA World Cup trophy toured 51 countries, 32 of which had never been visited before. Coca-Cola and FIFA brought the coveted trophy to Kenya for the fourth time, where close to 6,000 Kenyans Had the magical experience of seeing the trophy and taking pictures with it.
There is no better time for the World Cup to come. It's the right time and it's exciting for millions of football fans that is coming now.
Inakuwa so sweet kwenda kuwatch peak ya football tournaments ya dunia kule Qatar, courtesy ya Coke.
Hapo tu, hapo tu, hapo tu, hapo. Usijali.
Ni hayo tu kwenye habari za spoti, lakini hatutachoka kukumbusha kwamba kombe la dunia itakuwa inaonyeshwa mbashara kwenye shirika hilo la utangazaji nchini KBC, mechi 28 kwenye runinga, hali kadhalika mechi 64 kwenye vituo vya redio takriban 12 hapa kwenye KBC Channel 1. Ndio maana tunasisitiza kwamba World Cup iko KBC. Lakini kabla ya kukunja jamvi habari za spoti, hapo awali tulikuwa tumekuuliza swali, mmoja wa wachezaji ambao watashiriki katika kombe la dunia Bryan Mbeumo ni wa klabu ipi na vile vile anatoka kwenye taifa lipi? Mtazamaji, na naona kiasi cha haja za jumbe ambazo zimezituma, lakini kuangazia tu baadhi ya jumbe hizo, naona mmoja tu ndiye aliweza kubahatika kupata jibu hilo, manake chukua yule ambaye alitumwa wa kwanza. Waswahili wanasema kwamba anayefika kisimani wa kwanza ndiyo unywa maji maenge. Evans Okari ndiye mshindi, manake ametuma ujumbe muda mchache tu baada ya sie kuuliza swali hilo, lakini kuna wale ambao vile vile wamepata japo wameweza kuangazia tu klabu ambaye alikuwa anashiriki ambaye ni Brentford, lakini tulikuwa tunataka kila timu au taifa ambalo atakuwa anachezea katika kombe la dunia.
Naam.
Kwa hivyo Evans Okari nitafute kwenye mtandao wa Twitter @KipnusuTimothy na vile vile kwenye mtandao wa Facebook. Kwako Bhalo.
Naam, shukran sana. Bila shaka waliopata ni wengi, lakini Kipnusu alikuwa anamtafuta yule atakayejibu wa kwanza na alibahatika ndiye huyo. Wasiliana na Kipnusu. Na mtazamaji, kukumbusha ni kwamba mechi ya kwanza tutaipeperusha tarehe 20 ambayo ni siku ya Jumapili mwendo wa saa 1 jioni, itakuwa ni wenyeji Qatar dhidi ya Ecuador. Alafu siku ya pili yake tarehe 21 Uholanzi tutakuwa tunamenyana na Senegal. Na kufikia hapo mtazamaji, sina la ziada, ndio natamatisha taarifa hizi za Darubini ya Channel 1. Mimi naitwa Ahmed Juma Bhalo, ukipenda niite AJB, mwenzangu wa lugha ishara ni Lucy Mwaura. Salamu alaikum.